Ni makosa kabisa kushughulika na mtu wa nje ukamwacha mtu wa ndani. Na ndio maombi ya watakatifu, Mungu nisaidie mimi, nisaidie mimi. Mtu wa nje huwa hatajwi, mtu wa nje hashughulikiwa, amini, mtu wa ndani huwa hatajwi, mtu wa nje huwa amini, wa ndani huwa hashughulikiwagwi na watakatifu. Wanashughulika na mtu wa nje tu, sio wa ndani. Naeleweka vizuri wapendwa? Mtu wa ndani anaweza akageuzwa akawa mwanamke japo ni mwanamme. Mtu wa ndani anaweza akageuzwa akawa mwanaume japo ni mwanamke. Hii kitu ipo kwenye Biblia, lakini huwa tunakutana nayo kwa watu tunaowaombea. Mnasikiaga kuna watu mashoga. Hamjawahi kusikia mashoga? Kwa nini mashoga? Unafikiri wanapendwa? Ni utu wa ndani unageuzwa, unakuwa mwanamke. Utu wa ndani unageuzwa, unakuwa mwanamme. Ndio wale tunasema wanasagana. Sasa ukimpata mtu wa hivyo anasema, mchungaji nishughulikie tu bwana, mimi hali mimi siipendi, nimeombewa na fulani, nimeombewa na fulani, wananikataa. Mchungaji, na wewe naomba usinikatae, naomba anatumia lugha gani? Naomba usinichoke, hii mimi siipendi hii. Mchungaji, hata wewe utanichoka. Mzee, hata wewe utanichoka. Naomba hii hali mimi sitaki. Unamsaidiaje? Cheza na utu wa ndani, ghafla inaisha. Watu wanageuzwa na utu wa ndani, utu wa ndani unageuzwa. Unapewa, unageuzwa, unapewa utu mwingine. Unaposhughulika na maisha yako ya kimwili, shughulika na maisha yako ya kiroho. Wanaweza wakakubambikizia maisha yasiyo ya kwako. Wanacheza na utu wa ndani. Unaweza ukajikuta unaishi na maisha ukafikiri ni ya kwako. Hali ya maisha hiyo ulionayo inaweza ikawa sio ya kwako. Unajitahidi kupambana kimaisha, unaona kuna kitu kinakuvuta shati, rudi nyuma. Unajipoa papa, unataka kuinuka, kuna kitu kinakubonyeza, rudi chini, hakuna. Napambana sana. Utu wa ndani unageuzwa.